Quand mon téléphone vibre, ma seule envie, c'est que ton nom s'affiche. Appelle-moi Mr. Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Et bois! Elle a toujours voulu que je chante pour elle. Elle a toujours voulu que je danse pour elle. Elle a toujours voulu que je chante pour elle. Elle a toujours voulu que je danse pour elle. Mon bébé, ma chérie, ma chérie. Baby, I love you, I love you, I love you. Baby, forever, forever, forever. Baby, I love you, I love you, I love you. Baby, forever, forever, forever. Baby wangu siwezi ishi bila wewe.
Otwa. Bonyemu. Bokonda. Iyo bale ya ile nibo bechu bose twa wacha mwene ombe nalombaka twa wacha mwene ombe tunauna nibo mchu isanju atubi imwa kemma bo lombaka twa bali ina ombe na twa ili na ombe.
Wanji mugoroba mwiza masukana na kuchini kupila malimbo sole makulu makula. Amen.
Ibotwa. Bonyemu.
Hivyo.
Bokonda. Nimotenda bokonda lombaka wosole na ono mlale ailo bulo wetu moyokondelana au tumuyokonje baka onge mtu anashinda washi motenda bokonda na hata anakonda iye atusanganya ibotu bechu tule bashi minji bashi mwabi nyumba ya ombo tule nawe tu mwambaka bone itebila bimwiche wose wabuta wake mwana ikiunda wake mwana akakule lumusu kwa nyate na lumusu kwa konde bona tenje niwe tata ine bino namona itino sokonda twana bwelewe tabia sona iso akilwa ndo belonda machi achimbanya mose Missouri tamoni achimba Iowa tamoni achimba Arkansas tamoni achomona uno Wisconsin nyumba ya mwenenunga bemi boto bonyemu Nebo tata namona ule Wisconsin ndo yo ngondera olia na mama makulu imatoetea na ule bimo vitu twashikile uti tombwe ale tushile ono tushike ngi ole oshile binge bitu bitwashinda uno basonganire mu bashimotenda ansonganine wane mwana undana nawobe tuwitabili baongee baelewane na iyo itu betutwa echileyo na tata nalombaka itu yalakanwa taikyuba na paa na taikyuba nisenga yatuma bechu tuli mushima toshona pitula lombaka eno esile na miundo ya manga na batu bachwa malembo sobya sobya twamanyi bituna ho ilila lubiri inde tata tuwesani ite binatenda twailo kanuna na msongani msongana na tubela nibo ine ane ose najumulisha ose mumbe chana 18,500 cha dolari na vile vyatenjile tata ibi twachwa na ebyo kala mfuko mashikalamu hano ale chicho 18,500 na hano ale 250 manjoka ishi ile chaitungwa eye itungwa yakenjoka ishi ile chaijo iyo
Bibyo.
Nano ale dolari 100 cha moko chicho. Inde tata etwatenda na etuli muna ule ele nibo tatwashimishika wetu machi twashima tuwe nake ibochwa bonyemu Bokonda.
Bibyo. Mwatubwile. Mwasaule. Awambaka kaililemo chicha balilwano abanga sumbi. Benu ibochwa.
Sababa basawa.
Bonyemu.
8 na 805.
Bokonda. Twamona tutanguwe watende 18 na ntenja atenda
205.
Matano.
18,805.
Tu.
Awali kita limu iumi lya limu ikana lya usa.
Shike yo awo no.
Lya mwiba.
Benu ibochwa. Bonyemu.
Bibyo.
Bokonda.
Na.
Sheta tata watenda nibo ine wa minji ni muona wani machi ne nake na ube tata watenda nibo nu uya na wani machi aine longi abisebya ole mu ando bisebya nde ni owe mbochi ya 500 ekyo mbochi ya lohelo ya 500. Eyo atata ubewashi etabile bitwike ini minji lakini samahani shilanu uikecha benu ibochwa ole nchimu ase ibocha lo sheta betu ubila byosi byolu ulila msani mali makana manachi manachi machila mbochi twacha echo tatotendela inge enwa ubanda na elia tatu eta enge ubanda na elia twicheni bwalondo etu aula hake aishi abenu ibochwa ibochwa lo onyemu konda.
Watu
Ine he shina ne onde ilya itibi na onda ilya ine no kaba no mbe ano ni ile no zengele ng'ombe ulu ule ywa o mwazo aite mangu ite wani ite mangu ite wala lela si sheta twaula uishia na betu bino nikeni bo twaita makole na tuli tayari tuande ane twanane lusalango makalatashi ingi yuchangilao na ile ba achana uyomba paulushishe wabi machi wa aye wa ananake beni bochu Onyemu.
Bibyo. Tata.
Bokonda lo.
Mwasaule.
Bibyo.
Ibochwa. Bokonda. Ata tatuna kya ula ibe toto twi osakili bibi tukya ula ingi alo tata Totanga okomba lo asante towochiwa etwachanga tomona toye amo abiri asatu.
Makole manta.
Makole ibotwe bokonda tosokilwa tata.
bawe bimo
Na shemo tenda tata betu tuso atu aso changira nde asoba iyande ana.
Ndiyo.
Na nyuma ni yande ana twashilo chane bitu bile byangwelana.
Ndiyo.
Anyuma ni yangwelana twashinde utumi.
Bibi.
Mwana mshinyaka bochiwa, mwana mshinyaka bochiwa, tosangane sangane, tokombole kombole. Mwana mshinyaka bochiwa, mwana mshinyaka bochiwa, tosangane sangane, toongane ongane. Bashinyaka bose bale mareka, tongane betu bose towela. Ole bobinwa bobele bosa, mototenda obandani bochwe, mono mochi wa mtoba e, sukuma obi mabele na mtoba. Muchwe, benu muchwe, mono mochi wa mtoba e, sukuma obi mabele na mtoba. Muchwe, benu muchwe. Mshinyaka omombungwa, bino bini motenda, waungwa bwela onge, waungwa bwela onge. Mshinyaka omombungwa be, bino bini motenda, waungwa bwela onge, waungwa bwela onge. Omele chabana, etola na chini, tengela shiolo, tosangane Kentucky. Mshinyaka ose tashikala.
Weto mwana e onikondola bole, tosola e makolo ma obimba e mwana e. Weto mwana e onikondola bole, tosola e makolo ma obimba e mwana e. Weto mwana onikondola bole oba, tosola e makolo ma obimba e mwana e. Weto mwana e onikondola bole, tosola e makolo ma obimba e mwana e.
Jina la Bwana lipewe sifa. Tulimushimi tena ni we bawakwaya twakaribisha benu mutu ebwagizo imuchunge karibu lulululu.
Bechangibwe.
Amen. Amen.
Angibwe longi.
Amen.
Ile ni wetu shibe na alembe banuku bato bana bafte bana bamukuta muzibijebo tusuumbwa itu ya mwane ombe na kila mtu akatilia kitu ila yotenjwa imone machi e mwingine akalamu na bichanga bimana kiongozi tunashangilia bechu bose lumbaka ale akanye mu bichanga byose. Karibu.
Ninawasalimuni nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kwamba nyote hamjambo kabisa. Na tunayo furaha ya kipekee kwa sababu leo ni siku maalum. Siku ya leo ni siku ambayo ina tukio lake ambalo halitatokea tena katika maisha ya ndugu Bone. Na ndo maana mwimbaji akaimba kwamba omba, omba utapewa, eti kwamba Bone aliomba na amepewa. Sijui hii nadhani ndio mawazo yako eh? Kwamba Bone aliomba, aliomba na Mungu akampa. Bone nadhani ni hivyo, hatuwezi kumuuliza maana hawezi kujibu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 hadi 23. Msomaji wa pili atasoma Methali sura ya 18 mstari wa 22. Msomaji wa tatu atasoma Methali hiyo hiyo Proverbs sura ya 15 mstari wa kwanza. Msomaji wa nne atasoma Methali Proverbs hiyo hiyo sura ya 31 mstari wa 10 hadi 20. Jaribu tafadhali kutuliza vyombo. Kwa hiyo tunaanza na Mwanzo, Genesis chapter 2 21 to 23. Jaribu kuweka sauti tusikie. Go on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 13.
21 mama, 21.
21 inasema, So the Lord God caused the man to fall into a deep sleep.
Yeah.
And while he was sleeping, he took one of his man's ribs and then closed up the place with flesh. Then the Lord God made woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. The man said, This is now bones of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man.
Yeah.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Methali 10 mpaka 20 nasema
Methali ya 18 22 hadi 22, 18 22 tu.
18. Samahani.
Kama yuko tayari wewe ingia hapo 18, tuwezi kupoteza muda. 18 22.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Methali sura 18 mstari wa 22.
Yeah.
Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Yeah.
Amen.
Alafu tunakuja kwenye Methali ya 15:1. 15:1.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Methali 15 mstari wa kwanza inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Okay, asante. Tunamalizia na Methali 31 hadi 20. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasoma Methali ya 31:10 hadi 20 inasema hivi: Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Ndio.
Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. 13 sema, utafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. 14 Afanana
Za biashara.
na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. 15 Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. 16 husema, Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mkono yake hupata mizabibu. 17. Hujifunga nguvu viunoni kama mishipi, huitia mikono yake nguvu. 18. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. 19. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. 20 na ndio mwisho usema, huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante Mungu Baba mwaminifu na wa kweli, ambaye umetupa uwezo wa kuweza kukusanyika namna hii. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya tukio maalum la siku ya leo, na muda huu ni muda wewe kuongea nasi kupitia neno lako takatifu. Kwa hiyo ajalia, uwezesha kila sikio litakalosikia neno hili liweze kuwezesha sikio hilo kuweza kudumu katika neno lako na kuongozwa na neno lako hilo. Utujalie hivyo e Bwana, kwa Yesu Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie muda usiokuwa mwingi katika maandiko haya, wakati ambapo tunaenda kuunganisha na kubariki wenzetu ambao wanapenda kwenda kuungana pamoja. Tumezungumza kwamba tunaangalia fundisho kutokana na mfupa wa Adamu. Unajua, tumesoma maandiko ya kitabu cha Mwanzo yanaeleza kwamba Mungu alileta usingizi mzito kwa Adamu, na ndipo akachukua ubavu kutoka kwa Adamu, na kwa kupitia huo ubavu akamtengeneza, aidha akamuumba mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamume huyu Adam alikuwa amelala, na unatakiwa ujue kwamba kuna viwango ambavyo Adam alikuwa amevipewa vya akili ambavyo sisi leo hatuna. Viwango vya akili ambavyo Adamu alikuwa navyo, kwamba hata kama alikuwa kwenye usingizi, jambo likitendeka Adamu alitakiwa kulijua. Ndio maana alipoamka, ingawa alikuwa kwenye usingizi, alipoamka alijua kwamba mwanamke ametoka kwenye ubavu wake. Amejua kwamba mwanamke ametoka kwenye mifupa yake. Sisi ambao baada ya kupata dhambi kuingia duniani, sisi ambao tunatokana na Adamu baada ya dhambi kuja duniani, tuna ufinyo wa akili. Tukilala tunalala, kuna mambo mengi yanapita hatujui kwa sababu dhambi imeathiri. Tafadhali, sijui kama tunaelewana, mko mnanielewa? Kwa hiyo unaangalia katika maandiko unaona kwamba wakati ambapo Mungu amemchukua mfupa kutoka kwa Adam, Adam alikuwa amelala. Ingawa alikuwa amelala hivyo, lakini alikuwa connected, alikuwa na ushirikiano, alikuwa na uhusiano mkubwa na Mungu katika utendaji wake. Na hivyo alipoamka akasema, huyu mwanamke huyu anaitwa mwanamke kwa sababu ametolewa kwa Adam na ni mfupa wa Adam. Basi tuangalie katika haya mambo tunapenda kujifunza. Hebu tuangalie mtu kama mtu. Tukimwangalia tunasema kwamba somo letu tunajifunza funzo kutokana na mfupa wa Adamu. Mwanadamu tukimwangalia, tukiangalia mwanadamu, tunakuja kuona mwanadamu yeyote wakati amezaliwa ana idadi kadhaa ya mifupa tofauti na wakati amekuwa mtu mzima. Mtu yeyote duniani ambaye amezaliwa leo ana mifupa, idadi ya mifupa 300. Lakini kadiri anavyokuwa kuna mifupa ambayo inapotea, inaenda inaambatana na mifupa mingine. Kufikia utu uzima, huyu mtu aliyekuwa na mifupa 300 anabaki na mifupa 206. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa wale ambao wanajua mahesabu hapa, utaona kwamba kuna mifupa 94 ambayo inapotea. Na haipotei. Inaenda wapi hiyo mifupa? Inaenda kuunganika na mifupa mingine kwa ajili ya kutia ile mifupa yote nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda wa kueleza kwenye mwili wa mtu ni mifupa ya eneo gani ambayo hubanana na mifupa mingine. Hatuna huo muda. Lakini ujue kwamba kuna mifupa ndani ya mwili wa mtu ambayo hubanana na mifupa mingine ili kuitia ile mifupa nguvu ya utendaji wakati mtu atakapokuwa mzima awe na mifupa inayotenda kazi.
Hilo linakufundisha kwamba maisha ya ndoa ni maisha ya kuungana ili nguvu ziwepo za utendaji kazi. Sifa kwa Bwana. Maisha ya ndoa ni maisha ya kuungana ili pawepo nguvu za utendaji, hasa ni maisha ya kuungana. Sisi ambao tumekuja Marekani tuna tatizo kubwa sana katika kufundisha somo la ndoa kiasili kutokana na maandiko matakatifu. Wenzetu wote wa Marekani wote ni watu wa magharibi. Tamaduni zao ziko kinyume na maandiko, tamaduni zao zote ziko kinyume na maandiko. Na ndio maana utaona asilimia nyingi za wao ni watu ambao wanaenda kinyume na maandiko, kwa sababu inatokana kwenye utamaduni wao, ni wana utamaduni wa kipagani. Sisi Waafrika wengi, hususan sisi ambao tuko hapa, ni watu ambao tamaduni zetu zinakubaliana sana na watu wa nchi za Mashariki, Asia, na hivyo tamaduni zetu nyingi zinakubaliana na maandiko. Na ndio maana utakuja kuona kwamba tamaduni zetu ziko mbali sana na tamaduni za hawa hapo wenzetu wa Marekani. Na hivyo wale wowote ambao tuko nao wanakopi tamaduni za Marekani wanaharibika bila kujua wanaharibika namna gani. Kwa hiyo hakuna kabisa sababu ya wewe kukopi utamaduni kwa hawa. Utamaduni wao haukusaidii chochote, unakupeleka mbali na Mungu, unakupeleka mbali na neno la Bwana. Tukiangalia mwili wa mwanadamu una aina nyingi za mifupa, lakini hatuingie kwenye anatomi hiyo, tunakuja kuyaleta haya mambo katika maana ya kiroho. Mifupa kama mifupa, umuhimu wake tunaona umuhimu tatu. Umuhimu wa kwanza, mfupa, ndani ya mfupa kuna ubongo, lakini mfupa huu wa ubavu ambako ndiko alichukuliwa akatengenezwa mwanamke, mfupa wa ubongo ni mfupa ambao hata ukivunjika huwa hautoi umajimaji yaliyomo ndani nje, kwa sababu mle ndani muna vitu vimesukwa kama vile nyavu, na vile vitu vimesaidia kutunza yale maji ya calcium, na yale maji ya calcium na iron ndiyo yanasaidia ukuaji wa mtu. Halo. Na matatizo tulio nayo kwa sababu ya kutokujua hizi somo, huwa tunakula chakula tu, lakini kuna chakula tunakuwa tule kwa ajili ya ukuaji wa mwili. Kuna vyakula vya kutia nguvu kwa mwili, kuna vyakula vya kusaidia mwili kupanuka, kukua, kupanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfupa wa ubavu hata uvunjwe, yes, unavunjika, lakini ubavu huwa hautoi ubongo uliomo ndani utoke nje. Jaribu kumuuliza mzee wetu pale ambaye huwa anatibu watu waliovunjika kutengeneza mifupa, atakwambia kwamba ubavu hata ukivunjika huwa hautoi ubongo uliomo ndani, lakini hii mifupa hii femur inaweza kuvunjika na ubongo uliomo ndani na damu vikatoka, lakini sio ubavu. Hii inatufundisha nini? Kwa sababu Adamu amesema kwamba huyu ni mfupa kati ya mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kumbe mwanamke ambaye ametolewa kupitia ubavu ni mtu wa kutunza siri za nyumba yao. Ni mtu wa kufanya nini? Wa kutunza siri za nyumba yao. Alafu mwanamke hatakiwa kuwa mtu kiherehere. Hapana. Anafika hapa, sisi na mke wangu na mume wangu tunaishi hivi. Uliambiwa na nani useme? Sisi hivi tunataka kununua baskeli. Majuzi tulipanga tunataka kununua gari. Kiherehere unaambia nani? Inawasaidia nini? Yaani unamkuta mtu hatulii. Mipango ya nyumbani yeye ndio wa kwanza kwenda anatoa. Alikuwa kwa shangazi, ameacha wameambia tu tunanunua gari. Amefika kwa mjomba tutanunua gari. Unaambiwa na nani? Kiherehere ya nini? Unatakiwa ukija kuniambia nachukua fimbo na kupiga kwenye mdomo.
Lakini ukija kuniambia tushirikiane kwa maombi mufikie lengo ni sawa. Mwanamke hatakiwi kuwa mtu wa kiherehere. Anatakiwa kuwa mtunza nini? Za wapi? Za kazini kwao. Za wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni funzo la pili. Anatakiwa kuwa mtu anayejua kutunza siri za nyumbani mwake. Lingine jambo, tunaangalia umuhimu. Umuhimu mwingine wa mfupa ni kwamba mfupa ndio unaoweka flemu ya mwili. Kama mtu hana mfupa, unaweza ukamkunja kama mpira hivi, akakunjamana kama mpira. Kwa nini? Kwa sababu hana mifupa. Ikiwa ninainua mkono ni kwa sababu kuna mfupa hapa, lakini hii mifupa ikiondolewa yote hii, huu mkono utakuwa unaweza ukaukunja hivi tu. Kwa hiyo mfupa ndio ambao unasababisha mwili uonekane una flame. Una flame. Flame ni vitu kama nguzo. Tunaangalia flame ya mlango ni zile nguzo mbili. Kuna flame ya baskeli ni vile vyuma ambavyo vinalinda baskeli ionekane ni baskeli. Na mifupa ni flame ya mwili ili mwili uonekane kwamba uko katika umbo lake la kiasili. Unaona? So kwa sababu ya hilo unatakiwa ujue kwamba unapompata mke, maandiko yanasema kwamba ampataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali, ajipatia kitu kinachomfanya akubaliwe na Mungu. Unapompata mke huyo, unaenda mbele na Mungu na Mungu anasema yes, unaenea, niambie unataka nini. Unaona ndugu yangu? Kwa hiyo kuna wanawake wengine sio kibali. Ukimpata unapata matatizo katika maisha. Lakini andiko hapa linazungumzia wanawake ambao wanafaa. Sasa kwa hiyo hapa tunaona katika umuhimu, tunaona kuna fundisho lingine ya kwamba kumbe mwanamke ni flame. Mwanamke analinda siri. Yeremia ukisoma katika sura 31 mstari wa 22, maandiko anasema kwamba Mungu amefanya jambo jipya. Jambo jipya gani? Jambo jipya gani? 31:22. Jambo jipya gani? Nani ambaye yuko haraka hapa anaweza kunisaidia? Nataka kutoka kwenu. Jambo jipya gani? Yeremia 31:22. Yeremia 31:22. Tazama Mungu amefanya jambo jipya. Lipi? Tunaangalia hapa kuna fundisho lingine. Unaweza kunisaidia pale mchungaji Tawimbi tafadhali? Umefika? 31 Yeremia 22. 31:22. Yeah. Anaambia Israeli, unatangatanga hadi lini? Mungu amefanya jambo jipya. Jambo jipya ni lipi? Jambo jipya ni lipi? Jambo jipya ni lipi? Mwanamke atalinda nani? Mume wake. Kwa sababu mwanamke ameumbwa kwa ubavu ambao hata ukivunjwa hauwezi kutoa usaha. Yaani kiasili mwanamke amepewa talent ya ulinzi. Hata avunjwe moyo hawezi kutoa siri. Unaona? Hata avunjwe. Wanawake wa leo akivunjwa moyo kidogo tu anaeleza yote, mpaka anapitiliza. Mpaka anapitiliza. Hii haitokani na maana ya maandiko. Haitokani na maana ya maandiko. Maandiko Mungu anasema kwamba tazama, usitangetange, nimefanya jambo jipya. Mwanamke atamlinda mwanaume. Unaona? Sasa hii ni jambo lingine.
Kwa hiyo wakati ambapo unapokuwa mwanamke umo ndani ya nyumba una mume, ujue kwamba umepewa nafasi ya kulinda mmeo. Mmeo kama atakula, wewe onja kwanza hiki ene uliona nlume shina amini hiyo ntangonja. Na katika kumlinda mmeo lazima ujue wanelo vino ana kilo chinga mamana china chitano. Mtome mamana chi kilo mamana china chitano. Nulindawe afya yake mpaka ele kilo abe maomi ntuba, abe maomi mwenji. Ule molola analia keki, analia sambusa. Hapana mesha lile mima luno suku longe mima aite longe mima longe wesu aka mpaka asile na constipation. No. Aete swaka luno suku swaka mesha swaka hapana. Mbadilishie chakula. Maana wewe unachokitaka ni kwamba apande na kilo nazo zipande kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amefanya jambo jipya. Na ninaamini nina wanangu wengi hapa, waimbaji wengi ninao. Nitaanza kuwahesabilia miaka hapa. Miaka. Tutamwambia Mungu hapa, nitaanza kuhesabia miaka hapa jipya.
Mungu tulishasema kitu jambo
Na nataka hapa tuone jambo jipya hapa. Kwa hiyo baada ya mwaka unaokuja nitakuwa naanza kubadilisha mambo. Tunaona wawili watatu ndoa, wawili watatu ndoa. Ukiibiwa tunakufuata kule kwenye unaibiwa, tunaenda kuchapa fimbo kule. Wa vijana walioko hapo wavulana, hebu waweke mikono juu kwanza. Wavulana wameshatoka wote, wameenda kwenye protocol, wamebaki wachache. Mumo osaye cha misaimba kalwa mweche. Bama osaye cha misaimba kalwa. Lakini mumomona bone vile, mumomona vile ali vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa bone bwana ni obwele. Bino bechu bose bino tushimo onde te tutango tola mia onuma tutango tu ana bechu bange ya. Kwa hiyo inobula ne macha tango ya wabo ni tango anjichanga yobo fiancé longe mzee mbembe na kungi vivyo bechu bose afu to anje longe. Nadhani tunapendeza mange yeta obe bwana. Kwa hiyo Mama Sylvie, ujifunze kujua hili jambo sana, ya kwamba wewe kama uliyetolewa na Mungu kwenye mfupa umepewa talent, yani karama ya kimbinguni ya kumlinda Bone. Bone hatakiwi ale chakula ambacho wewe haujui kimetoka wapi. Ama oyo achi watakiwa manyi au beni amoya. Ya kaka otopa obe ya ule achi. Hapana nibo nishe marakarako vingibele byo hapana. Sisi sio Wamarekani. Sisi ni Waafrika. Wamarekani katika tamaduni zao mwanaume anafanya vyake kule, mwanamke na kila mtu anaondoka kwa saa zake. Sisi sio tamaduni zetu. Utamaduni wetu unaendana sambamba na maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu itakapofika mwishoni mwa mwezi wa 10 kuingia mwezi wa Novemba, nitakuangalia, nitakupeleka kupimwa kilo, niangalie kilo zako zimepanda au namna gani. Alafu hapo ndo nitasema kwamba Sylvie nakupa 10 kwa 10. Nikiona zimeshuka una kesi. Kwa hiyo fundisho lingine hapa ni kwamba unatakiwa kumlinda. Kumlinda. Hebu tuangalie kuhusu ubavu. Kwa nini Mungu ahusike na ubavu kuliko mifupa mingine kwa Adamu? Ubavu, tuangalie ubavu. Mwanadamu ana mbavu 12 upande, 12 upande. Sitachambua siri katika mambo mengi ya ubavu, lakini upande huu kuna mbavu 12, upande huu kuna mbavu 12. Kuanzia hapa kupanda juu kuna mbavu 7 ambazo zimeshikilia huu mti wa hapa. Alafu chini kuna mbavu zingine kama 4 ambazo hazishikilii. Sitaeleza hilo. Nataka nieleze kitu kingine tu kuhusu mbavu. Uelewe kuhusu idadi. Kuna mbavu 12, 12 upande. Ukichukua totale unapata mbavu ngapi?
24. Kwa hiyo namba 12 ni namba ya agano. Na kama Mungu alichukua mwanamke kwa ubavu, aliona ubavu ndiyo mfupa unaobeba agano ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanamke, wakati unapoingia kwenye ndoa, unatakiwa wewe na mumeo mjue kwamba ni watu wa kuishi maisha ya kutii agano. Na sisi hatuwezi kuomba kuwabariki ikiwa hatutasikia mumeagana nini, mumepeana nini, mmekubaliana nini. Agano, kila mtu asikie. Kila mtu asikie. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi sura hizi Mungu ameumba mwanadamu na sura, na sura zinatofautiana. Na kwa ujumla sura inamsaidia ya mwanamke, inamsaidia kumvuta mwanaume. Lakini kinachomvuta mwanaume aishi na wewe kwa muda mrefu sio sura tena, ni tabia. Unaona hicho kitu eh? Sura inamvuta mwanaume akuoe muishi, lakini ili kuishi na kuendelea mbali kule sio sura tena, ni tabia. Kwa sababu sura inafika wakati inachakaa. Kuna maisha magumu yanachakalisha sura. Unaona? Na kama wewe ulioa kwa ajili ya sura tu, maisha magumu yamekuja, magonjwa yamekuja, sura imechakalika, utafanyeje? Hautaangalia sura, utakuwa unaangalia sa tabia. Ni kitu gani kilinivutia kwa huyu dada? Ni kitu gani kilinivutia kwa huyu baba? Babu yangu mimi alikuwa na babu na mkewe, mkewe alikuwa na matiti makubwa na macho makubwa. Tukimuuliza babu, bibi ana matiti, anasema benu bana mamo mavele maulonja kamamo. Mule otenda tenda mamo mamo na makemeso mama mule ete mamo. Meba kuli mamo. Alafu ashi aina lake enibo akyo bama shikyo boche wane machilunga akyo bama haokyo elechi ya bana. Kwa hiyo unaona alikuwa anaonyesha sura na anaonyesha jina lingine kutokana na behavior, tabia za yule mama. Kwa hiyo sura inaweza ikatudanganya, lakini tabia ndizo ambazo zinatupeleka mbali. Sifa kwa Bwana. Ninasema nini kuhusu hili? Ninasema kwamba wanatakiwa kulingana na namba ya mbavu, wanatakiwa waishi maisha ya agano, na kila mtu atunze agano. Na kitakachofanya mutunze agano mlilo agana ni nini? Wewe mme umpende mkeo, upendo unaosababisha wewe kumtunza. Mkeo na yeye akutii, utii utakaosababisha yeye kutupilia mbali mawimbi mnayopambana nayo kwa maisha ya pamoja. Na wanawake wengi katika nyumba, ndoa za Kikristo, wengi hawajui kutupilia mbali. Hata wanaume wengi hawajui kutupilia mbali, aidha kusamehe. Na kitu muhimu cha kujifunza. Mchana wa leo tulikuwa tunazungumzia mambo ya kuwasaidia vijana wetu ambao wameanza maisha ya ndoa. Tumezungumza mafundisho tunayoyapata kutokana na mifupa, aidha mfupa wa Adam. Tukaangalia mifupa aliyo nayo mwanadamu, alafu tukaja kuangalia kwa nini Mungu akachukua ubavu badala ya mfupa wowote ule. Tukaonyesha siri ilikuwa ni nini. Tukaangalia ubavu jinsi ulivyo, tukaangalia idadi na tukaja kuangalia ubavu jinsi ulivyo. Kuna mengine nimeacha, yatazungumzwa wakati mwingine, lakini wewe uliopo hapa utunze sana haya ambayo nimezungumza, ya kwamba mwanamke ni kiungo kigumu ambacho kinapambana. Nilisema kwamba kuna mifupa 94 ambayo inaungana na mifupa mingine ili kutia nguvu kwa mifupa kufanya kazi katika mwili. Hivyo maisha ya ndoa, mwanamke anakuja tuungane ili tuanze kupambana na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo fundisho la kwanza. La pili, tukasema kwamba mwanamke ambaye ametoka kwa ubavu anahifadhi, anaficha siri. Hata avunjwe moyo, anajua kuficha siri.
Anamlinda kama vile ambavyo mifupa ya mwili inalinda, ni flemu inayolinda mwili uonekane katika umbo lake la asili. Mwanamke ndiye ambaye analinda ndoa ionekane hii ndoa ni ya Kikristo ama sio ya Kikristo, hii ndoa ni ndoa halisi au sio halisi. Tukatoka tukaja kujifunza la mwisho la kwamba tukaangalia namba aidha mifupa, idadi yake mifupa ya ubavu. Tukasema kulingana na hii mifupa idadi 12 ni namba ya agano. Sikuzungumzia namba ya 24, niliacha. 12 ni namba ya agano, ya kwamba mwanamke na mwanamume wanapoanza kuishi pamoja wanatakiwa waishi maisha ya kutii na kuheshimu agano walilopatana kati yao mbele za mashahidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu. Asante Mtakatifu, umesema nasi, wewe ni mwaminifu. Utujalie neno hili kukaa katika akili zetu, utuwezeshe, lituongoze katika maisha yetu yote, katika jina la Yesu Mwokozi wetu naomba, amen. Wakati tulionao sio wakati tena wa kupoteza muda, bali ni wakati wa kuweza kufanya mambo mawili kwa wenzetu hawa walioko mbele yetu. Mambo mawili tunayoyafanya, la kwanza ni kuwaunganisha, la pili ni kuwaombea. Hatuwezi kuombea watu ambao hatuunganisha. Lazima tunaunganisha kwanza, alafu kuombea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutawaomba msimame. Tutawaomba msimame na tutakuwa na maswali machache tu, mawili ambayo tutawauliza, sio mengi, ni mawili tu ambayo tutawauliza na baada ya kujibu hayo maswali tuna mambo tutakayoyafanya. Ninawaagiza ninyi yote wawili ambao mmesimama, ni ndugu Bone na dada Sylvie, ninyi ndio mmetukutanisha hapa. Mkumbuke ya kwamba kuna msingi mmoja tu wa nyumba, na kwa msingi huo watu wanapanga raha na kudumu katika maisha ya ndoa hapa dunia, na msingi huo ni upendo na kuaminiana. Kwa hiyo mnatakiwa mfuate Yesu Kristo ambaye aliyekuwa mwaminifu hata kufa kwake, yeye awe kielelezo chenu. Tukiangalia katika maandiko ya Mtume Paulo, yeye kama mwalimu ameandika, amesema hivi katika kitabu cha Wakorinto waraka wa kwanza sura 11, sura 13 tafadhali, 13 11. Anasema upendo huvumilia, upendo huwa na upole, upendo hauna wivu, upendo hauna kiburi, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti faida yake, upendo hauoni hasira, upendo hauhesabu mabaya, upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hutumainia yote, upendo hustahimilia yote. Hivyo ukiweka upendo kuu mbele zenu daima na mshikamano, mutaweza kushinda majaribu na kutimiza maagizo yote ambayo Mungu amewapa na kufikia maisha ya baraka. Na hivyo nyumba yenu itakuwa ni fountain, itakuwa ni chimbuko la baraka katika familia ya ukoo ule ambao mnaheshimu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunawatakieni kwamba maisha ya ndoa yenu yawe ni maisha yatakuwa kielelezo kwa watu wa ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi kwa hiyo tuna maswali machache ambayo tutauliza. Nitaanza na ndugu Bone. Ninakuuliza ndugu Bone, unamtwaa mkeo Sylvie kuwa mke wako wa ndoa, ukae naye kama ilivyo Mungu alivyoamuru katika hali ya utakatifu?
Ndio.
Je, utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha mambo yote na wengine wote na kumkumbatia yeye peke yake kwa muda wote wa maisha yenu?
Ndio.
Mumesikia alivyojibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuko mashahidi tu, na ndio maana mnaona hapa sikumwambia kwamba ujibu hivi, nilitaka yeye mwenyewe aseme. Lakini tulipobariki watoto hapa nilikuwa nawaambia akina mama jibu hivi, lakini hiki ni kitu kingine tofauti na kile. Tunakuja kwa mama, tunakuja kumuuliza mama yetu Sylvie. Si mnaona Sylvie anavyopendeza eh? Mnaona kuna dhahabu dhahabu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ukiangalia Bone unaona huku hakuna dhahabu, lakini ukija kuangalia Sylvie unaona dhahabu. Ina maana kwamba hiki ni kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinatakiwa kutunzwa, si ndivyo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Na tunataka kwamba mfikie hapo. Hayo ndio maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukuulize Sylvie, tusikusumbue. Sylvie, ninakuuliza binti yetu, unamtwaa Bone kuwa mme wako wa ndoa, ukae naye kama jinsi ambavyo Mungu aliamuru kuishi maisha ya hali ya utakatifu?
Ndio.
Je, utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa magonjwa na wakati wa uzima? Je, utaacha watu wengine wote na kumkumbatia yeye peke yake na kuishi maisha ya nini wawili peke yenu?
Ndio, nitafanya hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaingia kwenye kipengele tu cha alama ya agano. Pete huwa ni alama ya agano ambalo wameahidiana, ambao wamekubaliana. Na mara nyingi watu huwa wana maswali mengi kuhusu pete, lakini tukija Biblia, Biblia inakubaliana na pete. Kwa sababu wakati ambapo Isaac ameoa mkewe alipewa upete. Kwa hiyo watu wanachukua mafundisho kutoka kwa YouTube na wanasema vitu vingi ambavyo hawajui kwa sababu yamkini hawakusoma Biblia. Lakini Biblia inakubali pete. Na hata wakati ambapo mtoto mpotevu alipopotea akarudi kwa baba, baba alisema kwamba mvikeni mavazi na upete, alama ya kwamba nimeungana na huyo mtoto, nimemkubali, nimerudisha kwenye moyo wangu. Akawekwa upete. Kwa hiyo kuweka pete sio vibaya, pamoja na kwamba kuna mafundisho ya kimapepo na kimajini, na pepo haiwezi kupata nafasi hapa, tutaikemea. Kwa hiyo tunaenda namna hii. Hebu mpe Bone pete, nataka ufungue wewe ufungue. Yeah. Kwa kawaida huu upete huwa mnaona ni mviringo, ni mduara, na ukiangalia huu upete hauwezi kuona mwanzo na mwisho. Upete ni alama ya agano ya kwamba wamefungamanishwa maisha ya agano ambayo ni maisha hayana mwanzo hadi mwisho, mwisho wake ni kifo. Kwa hiyo hakuna mtu atakuja kuwaingilia ya kwamba aje kukaa hapa katikati, hakuna. Hii ni alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Hebu naona muangaliane, mtazamane. Sasa nataka wewe ushike mkono wake wa kushoto. Wacha una mstari, sawa? Sasa wewe waika mia toi. Pete hii, ongea, pete hii ninakupatia kama alama ya agano
Pete hii ninakupatia kama alama ya agano na amana
na amana za kuaminiana kwetu mimi na wewe katika upendo utakaobaki daima katika maisha yetu, daima katika maisha yetu.
za kuaminiana kwetu mimi na wewe katika upendo utakaobaki daima katika maisha yetu.
Uingiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu nao vile vile ni mduara. Ni mduara na ni rangi ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sema, pete hii ninakupatia kama alama ya agano
Pete hii ninakupatia kama alama ya agano na amana
na amana za kuaminiana
za kuaminiana kwetu na upendo
kwetu na upendo utakaobaki daima
utakaobaki daima
katika maisha yetu mimi na wewe
katika maisha yetu mimi na wewe Hadi mwisho.
hadi mwisho. Valish. Hebu peana mkono, shikana mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, muumba mbingu na nchi, wewe uliye mlinzi wa watu wote kwa neema ya rohoni na asili ya uzima wa milele, tumeleta BONHEUR pamoja na SILVI mbele zako kuwafanya kuwa mwanaume na mwanamke waliokamilika. Tunawabariki kwa jina lako ili wakae pamoja kwa uaminifu, hivyo uwafanye watimize na kushika ahadi zote za maagano ambayo wameagana. Wakae daima ndani yako kupendana kwa amani na utimilifu, wakiishi kufuata sheria zako, na Yesu Kristo awe amewafunika. Amen. Pigeni magoti, pigeni magoti. Niombe mchungaji Tawimbi, karibu. Mwache tu. Kuna mchungaji mwingine? Karibu. Microphone. Microphone. You have one? Karibieni. Karibieni. Tunaomba Mungu alafu tutapaza sauti. Sawa? Mungu Baba, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunawaleta
Tunakushukuru Bwana kwa siku
Mungu Baba wa Bwana
mbele zako
zako
wetu Yesu Kristo,
wanako hawa.
Wewe ni Mungu uishiye
tunasimama mbele ya uso
Wewe ni Mungu uliye
mahali pa
wako
juu ya yote.
kuinuka Bwana.
kukabidhi wapendwa hawa mikononi
Tunaomba wabariki,
Tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo,
mwako.
uwaneemeshe
Endelea kuwalinda,
siku ambayo Bwana
kwa hili jambo ambalo wamelifanya
endelea
imekupendeza ya kwamba Bwana
la
kuwabariki,
itimilike kama
kufungamanishwa na wewe.
endelea kuwa pamoja wao,
ilivyo kwa sasa hivi.
Tunaomba Mtakatifu uliye
kwa
Bwana, ni kwa ajili ya neema
hai,
sababu hawa
yako, ni
bariki maisha yao.
Bwana wameungana leo.
kwa ajili ya upendo wako, ni kwa ajili
Ulisema wewe
Mungu, wewe ndiye muweza wa
ya nguvu zako.
waende wazae waume
yote,
Ndio kwa maana Bwana
wazae wake wajaze
uliye mwanzo wa
haya yamekwenda
dunia,
yote,
kukamilika siku ya leo.
na hivyo tunaomba baraka za
uwezaye kuwabariki
Utukuzwe Yesu na upewe
kipekee kuwafunika,
kupeleka hivyo Mungu watawale.
sifa kwa yote uliozidi kutenda katika maisha yao.
uunganishe maisha yao, Yawe maisha ya
Walipounganishwa
Hakika nyumba yao
muungano.
Bwana, ninaamini ya kwamba ni mbele za uso wako
itakuwa mwanzo wa baraka,
Asante kwa utendaji
Bwana.
familia zao, kizazi chao,
Wape nguvu, wape mamlaka, wape hekima, wape maarifa,
katika
kila mahali
ili kwamba waleane
jina la Yesu.
watakapokwenda
kama
Katika
wabarikiwe na wewe,
ulivyokusudia katika
jina la Yesu.
kwa sababu
shamba la Edeni
Uwashindie
wamefanya agano hili
ulipomuumba Adamu na Eva,
majaribu ya kila aina, bali
na ulimwengu umeshuhudia.
kwamba Bwana
waletee nuru
Hivyo Mungu,
wawe mke na mme.
itakawawezesha wao
Mungu wangu
endelea kuwa
kuambatanishwa na wewe daima katika maisha yao yote
peke yako ukawabariki.
utakachojaza
Ninaamini ya kwamba Bwana
na siku zao
ndani ya maisha yao,
mkono wako wenye baraka uko juu
zote za maisha yao.
wao watu wa
yao, mkono
Asante Bwana.
ukarimu katika ulimwengu,
wako Yesu Kristo wenye ukingo uko juu yao.
Asante
wao watu wa ukaribishaji katika ulimwengu.
Wawezeshe Bwana katika hekima,
Asante Mungu wa mbingu na
Kwanza
wawezeshe katika
nchi.
wameanza maisha mapya, nyumba
maarifa, wawezeshe Bwana katika
Tunalibariki jina lako
yao utakuwa wewe ndiye mlinzi,
utu wema, ili kwamba Bwana
katika jina
nyumba
wakaigamie maandiko
la Yesu wa
yao wewe ndio utakuwa mlinzi
matakatifu ambayo Bwana
Nazareti aishiye hai.
katika kila kona.
yanawafundisha namna gani ya kuleana
Simama e
Katika
katika ndoa.
mfalme, kwa
jina la Yesu.
Asante Baba, kwa sababu ninaamini wewe ni Mungu usiyeshindwa, mwenye mamlaka na mwenye uwezo, ni peke yako uliye hai.
jina la Yesu Kristo, simama na utawala. Wamefunganishwa kwa kamba ambapo ina nguvu, wala misingi ya kuzimu haitaweza kuvunja.
Ee Yesu Kristo, wakumbushe katika maandiko ya kwamba Bwana hawataachana kamwe, kama vile jinsi ulivyomsihi Paulo akawafundishe watu wa Korinto ya kwamba kuachana kunatokana na upagani, lakini walio katika Mungu wanaishi katika hali ya umoja, wanaishi katika hali ya ndoa, wanaishi katika hali ya uaminifu.
Bwana, upendo utakuwa ndio furaha katika maisha yao. Utasimama na wao, hakika utashusha amani katika familia kwa jina la Yesu Kristo. E mfalme wa yote, nimeunganisha ndoa hiyo kwa sababu wewe ndio mwanzo wa umoja.
Bwana, wape hekima, wape maarifa, achilia damu yako Yesu Kristo ikamiminwe juu yao, ili kwamba Bwana iwaunganishe Bwana, wakaishi pamoja katika hali ya umoja, katika hali ya upendo na ushirika kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ulipomuumba Adamu na Hawa, uliwaweka katika shamba la Adamu, na hivyo Adamu alipenda mke wake, na unamwambia mwanamume ya kwamba ampende mke, na hivyo mume atamheshimu kwa kila wakati, atamchunga, atamthamini. Hivyo Mungu, ninakualika upate kuwa pamoja wao katika kila nyakati.
Baba, tunaomba tukiamini ya kwamba Bwana utakwenda kuwagusa na kuwasawazisha katika yote.
Mfalme wa yote, Yesu Kristo mweza wa yote, simama kwanza sasa, simama kama vile Alfa, simama kama vile Omega, e mfalme wa yote.
Ndoa yao Bwana ndoa yenye baraka, ndoa yenye amani, ndoa yenye furaha, ndoa yenye ukingo na ulinzi kutoka kwako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunakwenda kuomba tukiamini yote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mamlaka na uwezo, uishie mahali pa mbingu, mfalme wa yote, uwezaye kuunganisha, uwezaye kushusha upendo katika ulimwengu mzima. Hakika ndoa hii Bwana haijaanzishwa na mwanadamu, bali ilianzishwa na wewe wakati ulipomuumba Adamu ukamfanyizia msaidizi. Na hivyo Bwana uliwaunganisha, ukasema ya kwamba mme ataacha baba yake na mke ataacha baba yake na mama yake, na wawili wataambatana na kuwa mwili mmoja, na kuanza sasa wamekuwa mwili mmoja, Bwana majeshi. Na hivyo utawalinda na utawabariki mahali popote waendapo, familia yao utakuwa baraka kwao, mahali watakapofanya kazi utakuwa baraka, utawaondolea lahana mikoshi katika jina la Yesu Kristo. Utashusha mvua ya upendo katika maisha yao, utashusha mvua ya uvumilivu katika maisha yao, utashusha mvua ya amani katika maisha yao, kwa sababu utakapokuwa pamoja na wao hakuna lolote litakaloshindikana, kwa sababu hao wamekutegemea kwamba. Na hivyo Mungu uendelee kuwa pamoja na wao katika sasa na hata milele. Kwa sababu hiyo Bwana nakualika uwe nguzo na msaada kwao, upigane pamoja na wao, wasaidie, kwa sababu ulisema wale waliosimama katika zamu yao Bwana wakikutumainia na kukuabudu, hakika ibilisi hawezi kufurahiwa. Na hivyo Bwana utakuwa ukingo, utawasaidia, utawalea, utawaongoza katika utimilifu wa milele. Asante Mungu kwa sababu hautawaacha kamwe. Asante Bwana kwa wa majeshi kwa sababu utakuwa pamoja na wao. Tazama familia imeanza, na hivyo Mungu baraka iendelee kwa pamoja na wao kuanza sasa, na mahali watakapolala shusha walinzi Bwana majeshi, familia yao yote ibarikiwe, kwa sababu ulimpa Ibrahimu ya kwamba mahali popote aendapo atabarikiwa, na familia hii Bwana iwe baraka, na ulimwengu umeushuhudia. Na hivyo ulimwengu kwa sababu umeushuhudia Bwana upate kukubali, kubali ndoa hii na uache ipate kibali machoni pako, mahali popote waendapo, mahali popote wakanyagapo, mahali popote wagusapo, hakika Bwana iwe baraka. Ninasema ni asante kwa sababu utakuwa pamoja na wao na umewaunganisha Bwana, mwanadamu asiwezi kuwatenganisha. Umoja iwe ndiye nguzo katika maisha yao, upendo iwe nguzo katika maisha yao, amani na furaha ijae, amani na furaha ijengwe katika nyumba yao, amani na furaha ijengwe katika nyumba yao. Wajawe na ukarimu, wajawe na ukaribishaji, kwa sababu watakuwa ndio watumishi wako, na hivyo Mungu utawaongoza. Asante, asante Mungu wetu, kwa sababu utakuwa pamoja na wao na hutawaacha kamwe katika ulimwengu, na walinzi wako kwa shughuli kutoka mbinguni waendelee kuwalinda katika sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Watumishi wa kanisa karibuni. Subirieni hapo, subirieni. Watumishi wa kanisa, viongozi wa kina mama karibuni. Hebu wapeni mikono. Hawa ndio watumishi wote wa kanisa tulionao hapa. Ni hawa tu. Hatuna watumishi wengine. Tujaribu kuwa kama wanajeshi jameni.
Chorus ya fela. Bo chorus wose bwakyonga mchu.
Jina la Bwana litukuzwe. Bwana apewe sifa. Luno lusuku lule lusuku lwangine na lwalosha lwaswaki chamanga. Ubibo tukile nibwe litwilanda twaya na lubyangine na lile bwase lyaula ukingoni. Na kabla tatuna imana tatuna mia mtu wibana litu ibada tulimuimia seki wabone wa shukrani aimane atende imu inwa mbele ya lubunga naye welungi ushibani ibada. Karibu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Jina asante sana. Nasimama hapa. Asante mchungaji, Mungu akubariki. Nasimama hapa kwa niaba ya familia ya mtoto wetu Bone. Ni kijana wetu wa familia ya Bashiminji na mimi ni baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimesafiri kutoka Texas, nimeenda Wisconsin na nimekuja hapa pamoja nao, na nimeshukuru Mungu kwamba nimepata kibali ili kwamba nipate kushiriki kwenye habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kweli imenipa furaha kubwa, na nilipofika hapa nimeomba watumishi wanipe nafasi ili kwamba nitoe shukrani zetu za dhati kutoka kwa familia kwa sababu ya matendo makubwa ambayo Mungu ametenda kupitia tendo la watoto hao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza nitaanza kuwashukuru vijana wetu kwa kutimiza siku ya leo. Familia ya mke wetu, Mungu awabariki. Familia ya Bashimyaka, Mungu awabariki sana kwa kutukubalia kwamba tuungane kupitia watoto hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi nishukuru kamati na jumuiya yote ya kabila letu la Wabembe hapa Missouri, Kansas. Kweli Mungu awabariki kwa kazi kubwa ambayo mlifanya toka mjadala huu ulipoanza mpaka siku ya leo. Nimeona jinsi gani watu wamekosa usingizi pale. Kweli watu wamejitolea. Kweli umoja ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awazidishie baraka tele. Na zaidi sana kanisa hili. Nilisikia habari kutoka kwa kanisa hili. Kweli moyo wangu ulifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili nalisema kutoka moyoni. Nalisema kwa dhati, kwa sababu nimesikia habari ya misaada ambayo mtoto wetu amepata kutoka kanisa hili. Ndugu zangu, sisi tuna kanisa Texas, Houston, na tumeshawahi kufanya maharusi, lakini hatujawahi kufikisha misaada kama vile jinsi mlivyofikisha kwa ajili ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo ambalo linatufundisha kwamba mtoto wetu yuko kwenye mikono mizuri katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muendelee na mioyo hiyo, na tunahimiza vijana wengine wale walio tayari, tafadhali Mungu awabariki. Kama vile mchungaji alivyosema ya kwamba anaanza kuhesabu miaka, na kweli hilo ni jambo la kuzingatia. Bwana awabariki sana. Amen. Basi tusimame tufunge ibada. Tusimame tufunge ibada. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona. Baba Mungu mwenye enzi zote, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako na neema yako juu yetu. Baba, asante mara tena kwa ajili ya siku ya leo, siku yenye furaha, siku ambayo Bwana tumebarikiwa mno kutoka kwako. Bila ya wewe Bwana tusingaliweza, lakini kwa sababu ya mkono wako juu yetu Bwana tumekwenda kuitimiza. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu kwa matendo yako makuu. Wote walioshiriki mchana wa leo Bwana wabariki, ili kwamba Bwana wakapokee baraka kutoka kwako. Walivyotoa Bwana sifa kutoka midomo yao, Mungu zipokee, ili kwamba zizidi kuzaa matunda yaliyo mema machoni pako. Asante Baba kwa neema na upendo wako mara tena katika mchana wa leo. Tunapoenda Bwana kutawanyika, tunawaacha wote mikononi mwako. Watoto wetu waliounganishwa Bwana tunawaacha mikononi mwako. Mungu utuguse sote kwa pamoja, ili kwamba Bwana kila mmoja baada ya mwingine akapokea baraka kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba Bwana baraka zako zikaambatana nasi popote tutakapokwenda. Watakaosafiri Bwana tunaomba uwaongoze katika njia. Yesu Kristo, kuna watu wamesafiri kutoka kona mbalimbali. Tunaomba Bwana ukingo wako na ulinzi wako uambatane nao. Watakaopanda ndege, watakaopanda magari, Bwana peke yako upate kuwa kiongozi, ili kwamba Bwana wafike na amani, wafike na usalama, wakashuhudie kwa matendo yako makuu. Na neno ambalo Bwana tumekwenda kulishwa siku ya leo, tujue maana jinsi gani ulivyoumba Adamu alafu ukamtwaa Eva katika mfupa wa Adamu. Mungu wangu, tumeona maana hizo tatu siku ya leo. Tunaomba Bwana zikaambatane nasi elimu hiyo, Yesu Kristo, busara hiyo kutoka kwa mtumishi wako ikaambatana na kila mmoja wetu, na hasa kwa watoto wetu ambao Bwana walikuwa ni walengwa wa somo, wakaishi katika maisha ya ukubalifu kati yao, wakaishi maisha ambayo Bwana ni yenye kupatana, maisha ya upendo, maisha ya ushirika, maisha ambayo Bwana peke yako umekwenda kuyabariki, na yule mwovu shetani asiweze kupata nafasi kamwe ndani yao, asiweze kupata nafasi kamwe katika mioyo yao, katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaamini ya kwamba Bwana utakwenda kuwa pamoja nasi sote kwa pamoja. Baraka zako na amani yako Bwana ziweze kutawanyika pamoja nasi. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunakwenda kuomba tukiamini. Upendo wa Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu vibaki pamoja nasi tangu sasa na hata daima. Amen.